Tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Tutavalishwa taji. Tutavalishwa taji. Tutavalishwa taji. Tutavalishwa taji. Inua Yesu, inua. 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 Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki, bariki, bariki. Bariki, bariki, bariki. Bariki, bariki, bariki. Bariki, bariki, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Ruka tu pole pole, ruka tu pole pole. Ruka tu. Ruka tu. Ruka tu. Ruka tu pole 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 pole. Fanya kitu mbele za Yesu. Ruka tu wewe.
Baba, Baba, Baba,
Mapenzi yako yatimizwe.
Baba, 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 Baba,
Mapenzi yako yatimizwe.
Baba, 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 Baba,
Mapenzi yako yatimizwe.
Baba, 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 Baba,
Mapenzi yako yatimizwe.
Baba yangu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba, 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 Baba,
Mapenzi yako yatimizwe.
Baba, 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 Baba,
Mapenzi yako yatimizwe.
Haya, hai, fanya tu kitu mbele za Yesu jamani, jamani. Wakati ule ambao unachezea Yesu, mapenzi ya Mungu inatimia ndani ya maisha yako.
Yes.
Na kama ni uponyaji unaingia bila kung'ang'ana. Ai, wapi shangwe na vigelegele? Piga, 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 piga makofi yetu jamani. Twende hivi sote jamani. Ai, haleluya. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Ai, nitamwimbia Yesu kwa kuwa yeye ameniona. Ai, nitamwimbia huyu Yesu kwa kuwa yeye ameniona.
Msalabani unapona. Inua mikono yako mtazame Yesu msalabani. Oh Father, we worship. Father, we thank you. Tazama ameinuliwa msalabani, utapona. Tazama ameinuliwa msalabani, utapona. Oh, tazama ameinuliwa msalabani, utapona. Tazama ameinuliwa msalabani, utapona. Tazama Yesu ameinuliwa msalabani, utapona. Tazama ameinuliwa msalabani, utapona. Tazama ameinuliwa msalabani, utapona. Tazama ameinuliwa msalabani, utapona. Mwana wa Mungu ameinuliwa msalabani, tutapona. Tazama ameinuliwa msalabani, utapona. Wa milele ameinuliwa msalabani, utapona.
Yesu ameinuliwa msalabani. Msalabani ameinuliwa msalabani, utapona. Bwana Yesu, asubuhi ya namna hii tuko mbele zako, Mfalme usiyeshindwa, Baba wa milele, Mungu mwenye enzi, uliyekinga na kimbilio. Asubuhi ya namna hii tunasongea mbele zako. Asubuhi ya namna hii tunaliinua jina lako. Asubuhi ya namna hii tunasema wewe Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mtakatifu wa watakatifu, uketie mahali pa juu palipotukuka. Umeinuliwa msalabani Kalvari, ukasema Eloi Eloi lama sabakithani. Bwana, baadaye ukasema yote imekwisha. Magonjwa yetu yalikwisha msalabani, shida zetu zilikwisha msalabani, kuonewa kwetu, maskini wetu ulikwisha msalabani, uchawi, laana zilikwisha msalabani, kushindwa kulikwisha msalabani.
Yes. Ndio Yesu.
Haleluya! Bwana, tunasema ni asante. Asante Bwana Yesu, asante kwa kifo chako msalabani.
Ndio Yesu.
Kifo cha Yesu msalabani kilishinda kifo. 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 Sijui kama unaelewa. Kifo cha Yesu msalabani kilishinda kifo. Kifo cha Yesu msalabani kilishinda kifo. Kifo cha Yesu, kifo cha Yesu msalabani kilishinda kifo. Kifo cha Yesu msalabani kilishinda kifo. Cha Yesu, kifo cha Yesu msalabani kilishinda kifo. Kifo cha Yesu msalabani kilishinda kifo. Miamba ilipopasuka wengi kawa huru. Kifo cha Yesu msalabani kilishinda kifo cha Yesu, kifo cha Yesu msalabani kilishinda kifo. Kifo cha Yesu msalabani kilishinda kifo. Tetemeko kuu sana, miamba kapasuka, wafu kafufuka msalabani, kilishinda kifo cha Yesu, kifo cha Yesu msalabani kilishinda kifo. Kifo cha Yesu msalabani kilishinda.
Because the death of our Lord Jesus on the cross defeated the power of death. The death of Jesus Christ, our Lord, on the cross defeated the power of death. That's why on the cross, when he shouted, "It is finished," and he said, "Father, I yield my spirit unto you." The Bible says there was a great earthquake, and the stones were split, rocks were split, and the dead came back to life. What a wonderful statement. What a wonderful statement that the death of Jesus on the cross overcame the power and the sting of death. Father, we thank you. We bless you and we honor you, for you are faithful and you are great and greatly to be praised. In Jesus' name. Can you put up your hands together and celebrate Jesus for having conquered for us on the cross? Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Amen. Give someone a high five and tell them kifo chake kilishinda kifo. Ha? Yaani ni statement ya kushangaza, inaonekana kama sio Kiswahili na sio Kizungu kizuri, lakini kweli kifo cha Yesu msalabani kilishinda kifo. You can imagine. Kifo kinashinda kifo. Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi. Tunaweza kukaa waimbaji, Mungu awabariki sana. Kifo cha Yesu msalabani kilishinda kifo. Kifo cha Yesu msalabani kilishinda kifo. Kifo cha Yesu msalabani kilishinda kifo. Waliokuwa wamekufa wakafufuka, kilishinda kifo. Kajionyesha Yerusalemu, kilishinda kifo. Kifo cha Yesu msalabani kilishinda kifo, mama yangu. Kifo cha Yesu msalabani kilishinda kifo. Yaani huyu Yesu ni wa nguvu sana. Praise the name of the Lord. Kifo cha Yesu msalabani kilishinda kifo. Unajua mchungaji, nilipokuwa nasoma na kudurusi Biblia yangu wakati wa Pasaka, kuna mambo yalinishangaza sana. Mungu alikuwa anatufundisha mambo manane ambayo ni ushahidi kupita kawaida usioweza kuchangwa moto ama kupingwa. Mambo manane yaliyoashiria ya kwamba Yesu Kristo Mnazareti alifufuka kutoka kwa wafu. Jambo la kwanza, tunapongojea wale wametoka nje waingie kwa haraka. Jambo la kwanza ni kwamba waliokuwa wamefufuka, wamekufa na wakafufuka kwa minajili ya kifo chake msalabani, waliingia katika mji wa Yerusalemu wakashuhudia kwamba Yesu yuko hai. Mathayo 17 kuanzia mstari wa 51 mpaka wa 53 inaeleza msalabani aliposema yote imekwisha, kukawa na tetemeko kubwa, miamba ikapasuka na makaburi ya wengi watakatifu waliokuwa wamekufa yakafunuliwa. Na ili wasifufuke kwanza wawe kama mbegu la kwanza la ufufuo, maajabu ya Mungu, walipofufuka on Friday evening, wamefufuka. Maana Biblia ni wazi. Biblia inasema na miili baada ya tetemeko hilo la ardhi, miili ya wafu wengi waliokuwa wamekufa, makaburi yakafunuliwa na wakafufuka. Lakini hawangelithubutu kutoka kaburini, walingojea kaburini mpaka siku ya tatu. Maana siku ya tatu alipofufuka ndio walimfuata. Ai, maajabu ya Mungu.
Yes.
Na wakaingia Yerusalemu, Biblia inasema mji mtakatifu, wakajionyesha kwa wengi waliowajua.
Amen.
Maajabu, wakashuhudia ya kwamba ni Yesu amefufuka na tumefufuka na yeye. Na sio kufufuka tu, kifo chake msalabani Ulitufufua, lakini tumetoka makaburini.
Amen.
Sisi Bwana tulifufuka siku ya Ijumaa, lakini hatungelitangulia, maana ndiye imeandikwa kwamba ndiye mbegu la kwanza, the first seed of resurrection.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kwa nguvu yake ametutoa makaburini na tunashuhudia. Cha pili, tuliona maaskari wa Kirumi walishuhudia, waliingia kwa mji, wale waliokuwa wanalilinda kaburi. Malaika aliposhuka akalibingirisha jiwe, kalikalia, wakaanguka chini kama wafu, wakaingia mjini wakasema, aise, hata kama yule jamani sisi tulimsulubisha, hata kama tulimdunga na mikuki, hata kama tulimtemea mate tukamdhihaki, tukamwambia sema nani amekupiga, hata kama tuligawia kura, tulipigia kura vazi lake, bayana ya hakika yule mtu amefufuka.
Amefufuka.
Wakamwambia bana, tutawahonga, tutawapatia doo. Semeni tu ni wanafunzi walikuja wakaiba wakati mlikuwa mmelala.
Jua.
Wakasema hii huu ni ukweli, huwezi kupingika, tutaki pesa.
Ah.
Wakafundishwa baadaye, after law conviction, wakapewa vifurushi. Biblia inasema wakapewa vifurushi, ni pesa mingi, walikubali kwa sababu ilikuwa mingi, so kulikuwa na ubishi.
Ah.
Watatu alikuwa Mariamu Magdalene, alimuona uso kwa uso ya kwamba amefufuka, akashuhudia akiwa na dada zake wengine.
Amen.
Wanne ni Kleopa na ndugu zake, ndugu yake waliokuwa wameenda kule Emmaus. Wanne au watano, wale wa ushahidi watano ulitoka kwa nani? Ulitoka kwa mitume zake. Maana pia yeye aliwafunulia, alijifunua kwao na akajionyesha kwao kwa siku 40 baada ya kufufuka, akiwafundisha mambo ya ufalme.
Amen.
Wa saba alikuwa ni shetani mwenyewe na kuzimu ilishuhudia ya kwamba hakika, shetani anajua, mapepo yanajua Yesu alifufuka, maana yalimuona kabla wanadamu wamuone kaburini.
Amen. Amen. Mm.
Akakuja akabadilishwa, akawa katika roho alipokufa, according to 1 Peter chapter 3 from verse 18 to 21, akauishwa na Mungu katika roho, akaingia kwa huyo roho kuzimu, akaanza kuzihubiria zile roho ambazo zilikuwa zimefungwa na kushikwa mateka kwa minyororo na Ibilisi wakati ule wa gharika ya Nuhu, wakati ghadhabu ya Mungu ilivyongojea, ambapo watu wanane peke yake waliokolewa.
Amen.
Ushahidi kuzimu ikashuhudia. Zaburi 24 fungu la 7 mpaka la 10 wanashuhudia shetani mwenyewe na Beelzebuli mkuu wa mapepo alipotokea kuzimu, wakaona mwangaza wakashangaa, huku kuna kangagiza ni nini hapa?
Mhm.
Sauti ikanena ikasema ya malaika mkuu na amiri wa Mungu, inueni vichwa vyenu enyi malango ya zamani, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Mhm. Amen.
Kuzimu ikashuhudia. Yesu mwenyewe ni shahidi wa kweli, akashuhudia Revelation chapter 1 verse 18. Alipofufuka akasema, akamtokea Yohana akasema, mimi ni Alfa na Omega, wa mwanzo na wa mwisho. Mimi ndiye yule niliyekuwa nimekufa, na tazama niko hai hata milele. Na hizi ndio funguo Yohana za mauti na kuzimu nilizowaahidi in the book of Matthew chapter 16 verse 18 and 19.
Yes. Amen.
Ushahidi mara 8 huwezi ukapingwa.
Amen.
Biblia nasema by 2 to 3 witnesses a thing is established.
Amen. Amen.
Na nikakwambia ndio maana Mungu ni wa ushahidi, hapendi apingwe. Kuna vikundi viwili vya malaika. Kulikuwa na malaika mmoja pale kaburini na kuna kikundi cha pili cha malaika wawili. Ndio Mungu angelikubalia yule malaika mmoja aliyekalia jiwe awatokea kina Mariamu.
Uh-huh.
Bali malaika wawili baadaye wanawatokea, mmoja anakaa kichwani na mwingine miguuni pale Yesu alizikwa, wawili, ili jambo lithibitike ya kwamba Yesu yuko hai.
Amen.
Kawaambia, najua mnamtafuta Yesu Mnazareti ambaye alikuwa amezikwa. Hayumo hapa, amefufuka.
Amen.
Njooni muone mahali ambapo alizikwa. Enendeni.
Uh-huh.
Unaona ushahidi, asemi enda, anasema enendeni. Because it's 2 by 3 to 3. Mkawaambia wanafunzi wake. Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Tazama, ameinuliwa msalabani, utapona. Yesu ameinuliwa msalabani. Jamani, nahisi raha ndani yangu inabubujika, ni kama kwa mifupa inapita na mafuta ya mifupa, kwa sababu ninamwabudu Yesu aliye hai.
Amen. Glory. Yes.
Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Bali ninashukuru. Niseme nini Baba? Wewe umeniokoa, umenipa jina jipya, umeniita mwana wako Baba, ninashukuru. Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Bali ninashukuru. Kaburi umeshinda Baba, ai, magonjwa yamekwisha Baba, ninashukuru. Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Baba, nasema asante. Pigia Bwana Yesu makofi. Nataka kabla nihubiri neno la Mungu nimuite mchungaji mwenzangu Joel akuja wasalimie. Wangapi walikuwa hapa nikisema itakuwa mwisho hii Sunday? Sijui kama unasikianga vitu na inapita. Tulipoombea Pastor Joel tulisema Sunday hii kila ugonjwa na kila kitu na chochote kile ambacho kinagusa mtumishi wa Mungu kinakwenda kukufa na atakuwa church. Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen. God.
Karibu mtu wa Mungu. Njoo hapo kwa madhabahu. Hapo kuna upako mwingi. Unajua uliongezeka upako hapo. Hebu simama hapa shetani ibike.
Amen.
Hapa kuna upako sio ule uliacha. Hebu simama usikie. Onja.
Amen. Glory to God.
Amen.
Hamjambo.
Hatujambo.
Mbona hamna furaha? Hamjambo.
Hatujambo.
Nina furaha kuwa mahali hapa, na zaidi nafurahia kwa sababu Mungu ameniponya.
Amen.
Wakati nilipokuwa tunasifu nilikuwa naruka, nilikuwa nasikia raha, niliruka kwa sababu huu mguu ulikuwa mgonjwa, nilikuwa siwezi kutembea vizuri.
Amen. Niliona.
Nikaenda kwa daktari, lakini sasa nikawa Bwana amenigusa na leo niko na furaha.
Wangu ulikuwa umevunjika lakini. Amen.
Niko na furaha kuwa mahali hapa. I really missed you. Yaani nilikuwa natamani sana kuja huku, lakini nilikuwa naona milango imefungwa, lakini sasa milango imefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Let me say, the Bible is calling us some names. Biblia inatuita a chosen generation. Biblia inasema we are royal priesthood, a holy nation, a holy nation.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
A peculiar person.
Yes.
Wewe ujipigie makofi.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
These are the people who are God as God. He has sent us so that we may show his praise. Ili tutoke katika giza tuingie in his marvelous light.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Niko na furaha. Niko na furaha kuwa katika nyumba ya Bwana. Nilikuwa nimetamani sana na sana na sana kuwa katika huu ushirika.
Yes.
Nawaambia kwamba si mahali kote ambao unaweza kupata ushirika kama huu.
Praise the Lord.
Nyinyi hamjui ya kwamba umebarikiwa.
Yes.
Nataka ukafungue macho yako na ukamwambie Bwana Yesu ni asante, kwa sababu I am in the right place and with the right servant of God.
Amen. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niko na furaha, nimetumwa na salamu na mama watoto hakuweza kwa sababu nimetembea njia refu, nimepitia Kilala huko, nikavuka mto, nikakuja hivi, nikaenda hivi, nikakuja hivi, ndio nikaja hapa.
Yes. What? Leo umefanya mazoezi.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh my God.
Lakini kwa yote nikamshukuru Bwana kwa sababu nilikuwa namwambia tia miguu yangu, miguu yangu itie moto, na mimi niko hapa kwa sababu ya Yesu.
Amen. Kuibisha shetani. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Niko na furaha, tutaendelea pamoja nasi. Apostle, asante, nimeshukuru sana.
Thank you, sir. God bless you.
Thank you.
Hiyo hii wimbo tukiimba hii chorus. He has given me power, I will lift him higher. Jehovah, I will lift him higher. He has given me victory, I will lift him higher. Jehovah, I will lift him higher.
Haya.
He has given me victory, I will lift him higher.
Hallelujah.
Jehovah, I will lift him higher.
I lift him up. Amen.
He has given protection, I will lift him higher.
Ile
Jehovah, I will lift him higher. He has given me glory, I will lift him higher.
Tumuinue Yesu, tuna juu, tuna juu, tumuinue Yesu, tumuinue Yesu.
Jehovah, I will lift him higher.
Amefanya yote.
He has anointed my life, I will lift him higher.
Au ni mitima.
Jehovah, I will lift him higher, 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 higher.
Haya. Haya, haya, haya. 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 Haya.
He has given me power, I will lift him high. Ndugu, wakati nilikuwa kijana, tukiwa crusade, my, nimekumbuka tulikuwa tunaimba hiyo song na tukiwa revivals.
Eh. Aha. Eh. Aha. Aha. Aha.
Hii Yesu ni mwema.
Amen. Amen.
Hata leo tunaimba tu.
Amen.
One of my favorite songs.
Amen.
Sijakumbuka for so many years.
Na umekumbuka sasa.
Nimekumbuka kwa sababu ya hiyo victory.
Sasa.
Pigia Yesu makofi maana kuna kitu kipya kinatendeka.
Amen. Amen. Pigia Bwana Yesu. Amen.
Amen. God bless you, sir.
Thank you, sir.
Amen. He has given me victory. I will lift him higher. Na nipate tu watu wanajua kwa back up. I will lift him higher. Sio ati I will lift, sio hivi pastor. I will lift him higher. He has given me power. I will lift him higher. Nani wanainuka mpaka mwili? I will lift. Oh, there is a team I miss somewhere. Sitataja. The Redeemed Gospel Church. I will lift him higher. Those days, Pastor, when I was an evangelist of Redeemed Gospel Church in Embakasi, my friend, we used to praise the Lord.
Amen. Aha. Yeah. Amen. Glory to God.
Mpaka viti vilikuwa vinabebwa juu.
Amen.
Siku hizi watu wanacheza.
Ah.
Angalia mwenzako, mgusa, mwambie wacha mchezo wa sifa wewe.
Wache mchezo.
Ai.
Amen.
Siku hizi watu wanacheza na sifa, my friend. Unajua makoti ilikuwa na, yaani unaweza kufikiria wazi mtu hata anakata vifungo anatupa koti.
Aha.
Na ni wazee.
Anointing.
Mungu awabariki. Akina mzee Ringania na Wamis, akina mzee Tarno na Wamis, oh, wamoja na Otieno.
Amen. Oh yeah.
Mkishika keyboard tulikuwa tunaimbia Yesu.
Amen.
Mungu awabariki na wale wa gitari na wasawa. Wapigie makofi. Unajua wananitazama. Hallelujah.
Amen.
It was powerful. Eh? Sio ile wanaimbaga siku hii, he has given me. Yaani watu walikuwa wanajua kusifu. Yeah?
Ah, ah.
Ukisikia he has given me power. Yaani unaona hata wamama power. I will lift him higher. Jehovah, I will lift him higher. Watu wakimaanisha mpaka wanaiona iko ndani.
Eh. Yes.
Hiyo roho ituangukie na izidi siku hizi hapa kwa jina la Yesu aliye hai.
Jesus' name. Amen. Glory to God.
Kusifu ni kutamu, minyororo huwa inakatika kabisa.
Mm-hmm.
Watu wanakuwa free. Na wacha nikwambie Pastor Joel, nilikuwa kijana mdogo, nikawa teenager, nikawa youth mature, na sasa naendelea kuwa mzee.
Amen.
Sijawahi kuona mtu amejua kumsifu Mungu kwa nguvu zake zote amebaki kule chini hata kimaisha.
Uh-huh.
Hutawahi kubaki, hautawahi kuona.
Anainuliwa.
I tell you the truth.
Anainuliwa. Amen.
Mungu akisifiwa anafurahi. Mungu akiabudiwa anafurahi.
Amen. Amen. Mm.
Na ndio Biblia inasema Daudi akamchezea Mungu na nguvu zake zote. Wazee wa viongozi wa Israeli wakamshangaa, akacheza zaidi mbele yao. Bodyguards wakashangaa, akacheza zaidi. Mke wake Mikali akashangaa, akacheza zaidi.
Zaidi.
Hata alipomdhiaga akamwambia, aise, mfalme mkuu wa watu, unacheza mbele ya watu wako mpaka unakuwa uchi.
Zaidi. Ujaisha. Aha.
Do you know, ndio jua Mungu hapendi challenge, sifa ikichallengewa.
Mungu alisema kuanzia leo wewe Mikaya umekuwa tasa, hautawahi kuzaa na hakuzaa.
Sia leo utapata mtoto. Yes.
Kando na upako wote wa Daudi wa kumwombea, hangezaa. Kwa sababu alidhihaki sifa. Mungu anapenda sifa.
Amen.
Na ndio unaona anasema katika Zephania chapter 3 verse 17, anasema katikati yao nitainuka, nitasimama na kuimba kwa sauti ya juu.
Amen. Glory to God.
Mungu anaimba kwa sauti ya juu. Kuna siri katika kusifu. Gusa mwenzako mwambie pokea siri hiyo. Kuna siri katika kumsifu Mungu.
Kuna siri katika kusifu Yesu.
Na ndio mbona mwimbaji akaimba akiwa katika roho akasema, nimegundua siri, nimegundua siri, nimegundua siri ya kukaa ndani mwa Yesu. Aliimba akiwa serious. Anaitwa Pastor Augustus Barasa.
Yes.
Akasema nimegundua siri ya kukaa ndani ya Yesu. Nataka tuende katika neno la Mungu, Genesis chapter 3.
Amen.
Asanteni kwa kufika kanisani. Nataka niulize swali. Yule atapata nitamtunukia 500. Yule atapata hiyo swali. Nitamtunukia 500 kwa neema ya Kristo. Damu ya kwanza iliyomwagwa, iliyowakilisha mwanakondoo Yesu Kristo, ilimwagwa wapi na ilimwagwa na nani?
Kaini.
Umenoa. Damu ya kwanza iliyomwagwa ya wokovu ilimwagwa wapi na ilimwagwa na nani? Ya wokovu. Naongea juu ya damu ya wokovu. We? Ilimwagwa Egypt na nani? 500 imepona. Ningekupatia, na unajua huwa sidanganyi, nimeokoka. I wish yule pastor wangu mdogo angekuwa hapa. I think angepata. Na misi hao watoto Miriam and Shani na wamisi sana. Watoto kwa maswali ya Bible ni wazuri. Wako kama mimi nilivyokuwa mdogo. Damu ya kwanza, kabla tuingie kwa maandiko, kumwagwa ya wokovu ilimwagwa na Mungu mwenyewe. Alimchinja kondoo katika bustani la Edeni, akafunika Adamu na Hawa.
Amen.
It was a symbolism of the blood of the Lamb of God, whom later would come to save his people by his blood. I know it's not an easy question. Hata mapasta hukosa.
Tumekosa.
Damu ya kwanza iliyomwagwa ya wokovu. Anajua kuna mtu hata andika hiyo Bible. Wasomi wa siku hizi, watoto hawapendi kusoma siku hizi, hawapendi kushika mambo. Mimi nikisikia kitu mpya nilikuwa naandika chapo papo hapo, maana napenda elimu mpaka wa leo napenda elimu sana. Napenda kujua mambo mapya sana sana ya Mungu. Napenda sana. Mungu nisaidie kuyashika na kutaka kujua mapya yako. Damu ya kwanza iliyomwagwa, sikiza msikilizaji wangu, maybe you didn't know, the first blood ever, the first saving blood that was shed as a typology or a symbol for salvation was shed by our God the Father for Adam and Eve in the Garden of Eden when they sinned and found they were naked after they tried to cover themselves through the sewn leaves of figs. Mungu akaondolea vazi walilojitengenezea la majani ya mtini, akaua kondoo, akawafunika na ngozi ikiwa fresh. Mbona hakuua mbuzi na ng'ombe? Ilikuwa ni wokovu, ni mfano wa wokovu. Mwana kondoo huyo alikuwa ni Yesu. So the mystery of salvation haijaanza tu Exodus, ilianza Genesis. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana hapo mwanzo palikuwa na Mungu, na hapo mwanzo palikuwa na wokovu ndani ya Mungu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Haya, tuende katika kitabu cha Genesis chapter number 3. Twaokoka kwa damu ya Mwokozi, twaokoka twaimba daima.
Taiba
Twaokoka kwa damu ya mwana wake Mungu, twaokoka kwake Yesu na yu Bwana,
mwana kaokoka yu Bwana asifiwe, amefufuka kifoni.
yu Bwana asifiwe, amefufuka kifoni yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba
Yu Bwana ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
ndiye Bwana. Genesis chapter 3 kutoka verse 6. Genesis chapter 3 from verse 6, alafu tutaruka twende hapo chini. Genesis chapter 3 verse 6 and 7. So when the woman saw that the tree was good for food, that it was pleasant to the eyes, and a tree desirable to make one wise, she took of its fruit and ate. She also gave to her husband with her, and he ate. Naye mwanamke yule Hawa alipoona kwamba lile tunda lapendeza kwa chakula na linapendeza kwa macho, na kwamba ule mti ulikuwa unatamanika kwa kuleta hekima kulingana na alivyodanganywa na Shetani, akalichukua lile tunda akalila, kisha baadaye akalitwaa akampa mume wake pia, naye akalila. Verse 7. Then the eyes of both of them were opened, and they knew that they were naked, and they sewed fig leaves together and made themselves coverings. Nauliza swali la pili. Ni akina nani wa kwanza waliofanya ubunifu wa kutengeneza mavazi ama nguo? Ni akina nani walikuwa wabunifu wa kwanza wa kutengeneza mavazi? Who were the first people in the world to innovate the technology of making clothes?
Adam and Eve.
Yes, asante pastor, lakini yeye alikuwa na mshahara. Na ninasema saa hii, Adamu na Hawa tu walipokuta wako uchi, wakatwaa matawi ya mti wa mtini wakatengeneza, wakiyatumia mavazi wakajifunika. Adam and Eve were the first people to make clothes. It doesn't matter materials. Nguo za kwanza, mavazi ya kwanza yalitengenezwa kutumia majani. Na nani? Adamu na Hawa. Soma Biblia yako ukielewa ukiwa unasoma. Praise the name of the Lord. Verse 7, then the eyes of both of them were opened, and they knew that they were naked, and they sewed fig leaves together and made themselves coverings or clothes. Coverings are clothes. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. Kwa hiyo wakafunguka macho wakakuta wako uchi, na wakaingia kwa mti wa mtini, kwa sababu katika bustani la Edeni kulikuwa na kila aina ya miti ile mizuri. Mtini ni one of the best trees ever. Ndio unaonanga haupendi kumea kila mahali. Unapenda tu kumea Israeli. Ukipanda mtini huku unakatanga kabisa. Yeah? Maana ni mti special. Basi wakafuma majani, wakatengeneza mavazi, wakajifunika. Tuteremke pale chini, fungu la 21 mpaka la 22. Also for Adam and his wife the Lord made tunics or clothes of skin. Who was the second person to make clothes? It was God himself. I need to pose these questions to my colleagues, Bible school teachers. It's one of the best questions ambayo sijawahi kuiona kwa theological training and schools and then seminaries. Sijawahi kuliona hilo swali. It should be brought in. Hiyo swali ni muhimu sana mchungaji.
Unauliza wanafunzi wa Bible School ni nani walikuwa kwanza kutengeneza mavazi na wapi? Part B, who was the second person to innovate, to make clothes? God himself, the Father. Oh, a very powerful question. Yes. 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 Walimu wa Bible College, tafadhali chukueni hilo swali. Muwekee wanafunzi. Ni nzuri maana litafungua watu macho sana wajue, maana swali hilo waliulizwi sana sana na watu hawajui. Waulizwe kwa Bible colleges hilo swali. Who was the first person, or who were the first persons to make the or to innovate, maana walikuwa wa kwanza kuanzisha clothes and where? Adam and Eve in the Garden of Eden. Question number 2B. Who was the second person to make clothes and for what? It was God the Father using the skin of the sheep or of a sheep. Bwana apewe utukufu wote. 22. Then the Lord God said, Behold, the man has become like one of us, to know good and evil. And now, lest he put out his hand and take also of the tree of life, and eat and live forever. 23. Therefore the Lord God sent him out of the Garden of Eden to till the ground from which he was taken. So he drove out, 24. So he drove out the man, and he placed the cherubim at the east of the Garden of Eden, and a flaming sword which turned every way to guard the way to the tree of life. Swali langu la mwisho hapa. Kwa nini Mungu alikuwa ameweka malaika kerubi akiwa na upanga unaozunguka pande zote upande wa mashariki kulilinda bustani la Edeni? Ni ili mwanadamu Adamu asije pia akalifikiria tunda la uzima akalila apate kuishi milele. Kwa sababu gani? Tayari alipotenda dhambi, Mungu alimlaani kwa laana ya kifo, kufa. Kumaanisha hapo mbeleni, sikiza kitu kingine watu wengi hawajui, mchungaji wangu. Mwanadamu alipoumbwa na Mungu, sikiza, hakuwa anaumba wa kukufa. Alikuwa ishi milele kama vile Mungu ishi. Maana tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Sura na mfano wa Mungu sio tu nyama na damu, bila watu kufikiria, ni roho. A spirit does not die nor decay. A spirit lives forever. So tulipoumbwa na Adamu na Mungu, kabla nikuje kufundisha maandiko ya leo, tulipoumbwa na Mungu hatukuumbwa watu wa kufa. Tuliumbwa tuishi milele, na hatukuwa tumekatazwa mti wa uzima. The tree of life was among the allowable or allowed fruits to eat in the Garden of Eden. Mti uliokatazwa ulikuwa mmoja tu katikati ya shamba, ulikuwa mti wa kutofautisha mema na mabaya. Waliambiwa na Mungu mti huu wa katikati, hawakuambiwa sababu. Listen. Hawakuambiwa sababu, lakini waliambiwa tu kwa urahisi. Maana kipindi kile mwanadamu alikuwa mtiifu sana Adamu na Hawa, na hakukuwepo na haja ya kuuliza Mungu swali ama kupewa maelezo, kwa sababu alikuwa anaelewa kila kitu. He was created in a form of the spirit. Waliambiwa mti huu wa katikati, lini kuleni matunda yote ya shamba hili, lakini huu wa katikati msikule tunda lake na wala msiuguse hata kugusa, maana mtakapogusa hakika kufa mtakufa. Hivyo tu. Na shetani ni spirit. Shetani kabla aanguke alikuwa anajua siri za Mungu na zote, maana malaika kerubi aliyekuwa mkubwa Lucifer.
Kwa hiyo shetani alijua mti wa katikati ulikuwa na siri. Na siri ilikuwa ni hii, sababu ile Mungu hakuwa anataka waguse wala kula, wasiweze kujua mema na mabaya. Ndio maana mwanadamu alipoumbwa alikuwa uchi na wala hakuona haya. Alikuwa uchi, hakujua kuuchi. He was naked, hakuwa anavaa chochote. Adamu na Hawa hawakuwa wanavaa chochote, bali hawakujua ni dhambi, hawakujua ni kosa kuishi hivyo, hawakujua kuna ubaya kukaa hivyo, maana hawakupewa mambo mengi ya kuwasumbua akili na Mungu. Waliomba wakiwa perfect.
Amen.
Hawakupewa mambo ya kuwasumbua ati usumbuke kununua nguo, kufanya hivi. Waliomba wakiwa perfect, vile wanyama tu hawajifuniki nguo na mavazi, na wanyama hawajali, hawasikii baridi, hawasikii jua, hawasikii chochote. Mwanadamu pia alikuwa mkamilifu bila kuumizwa na chochote. Miiba haingelimuumiza, maana ilimjua ni bosi wake. Na by the way, hata hakukuwa miiba na michongoma, miti yote ilikuwa friendly. Hakukuwa mti wala mchongoma wa kuweza kumdhuru Adamu na Hawa.
Amen.
Waliishi a perfect life. Kazi yao ni kula na kunywa.
Hey.
Mto huo, shamba hilo la bustani la Edeni lilikuwa limeukwa na Mungu mito minne
Mm.
ya kuogea pale wakitaka kuoga, kukunywa maji pale, kuenjoy maji masafi ya Mungu, tena ya kunyunyiza lile shamba la Edeni pande zote, wasichoke wakinyunyiza lile shamba. Shetani akakuja akaingia katika nyoka ndani, akaja kwa mfano wa nyoka, akamkuta Adamu Hawa akiwa katika shamba. Adamu sijui alikuwa ameenda wapi, akakuja akamwongelesha, maana wanyama walikuwa wanaongea kama wanadamu.
Mm-hmm.
Kulikuwa kuzuri sana at the beginning of creation, tungeliweza kuwasiliana na kila mnyama.
Yes. Yes.
Nyoka hakuwa anakaa vile unamuona leo, alikuwa mnyama aliyekuwa maridadi sana. Biblia inasema alikuwa amejaa hekima.
Uh-huh.
Sijui kwa nini Mungu alikuwa amemuumba mnyama maridadi amejaa hekima. That's why the Bible says, be as wise as serpent and as calm as doves. Mwe mwenye hekima kama nyoka na watulivu kama njiwa.
Amen.
Unaonanga ndege njiwa vile anakuwa mtulivu, akija pale kwangu nje hata ogopi, ni huu kuu huu. Na wale ndege wengine wana wasiwasi, wanaogopa. Yeye anakuja mpaka hapa karibu na mimi, anaanza kula vitu vile vimeanguka hapo chini, hana wasiwasi. Kuweni wapole kama njiwa.
Amen. Amen. Yes.
Nyoka alikuwa mwerevu sana, akakuja akamwambia Hawa, hey, salama Adamu,
Uh-huh. Huh? Yeah.
uko hapa eh? Naona huu mti wa katikati. Wacha tujadiliane juu ya mti huu wa katikati. Philosophically, what do you think? Mungu alisemaje juu ya huko mti wa katikati? Si Mungu aliwaambia msikule matunda yake wala kuugusa? Akamwambia hiyo ni kweli.
Uh-huh.
Oh, na wewe unajua kwa nini Mungu akasema usikule wala kuugusa? Hapana. Ni kwa sababu Mungu anajua
Uh-huh.
ukila matunda ya mti huu, unaona hapa, macho yako yatafunguliwa, which is true.
Macho. Amen.
Mungu hakutaka macho yafunguliwe.
Mm.
Pili, mtakuwa na hekima kama Mungu, mtaweza kupambanua mabaya na mema.
Mema. Hai.
Hawa akasema, hey, kumbe ndio maana Baba Mungu alisema tusiguse wala kukula.
Uh-huh.
Biblia inasema alipoona ule mti ni mzuri wa kuleta maarifa na hekima na kufanana na Mungu, kutoshana na Mungu.
Uh-huh.
Nakumbuka shetani alitupwa kutoka mbinguni kwa sababu alitaka kufanana na Mungu. Kwa hiyo alitaka kumwangamiza mwanadamu au na mawazo kama yake, anajisi mawazo ya mwanadamu, atake kuwa sawa na Mungu, kwa sababu shetani alijua hiyo sehemu ya Mungu haigusani, ndio pana utukufu.
Amen.
Equality with God. When we talk of the glory of God, tunamaanisha equality with God. Ndio naona Biblia inasema utukufu wangu mimi Mungu sitamshirikisha mwanadamu. Maana unapogusa utukufu, wanafunzi sikiza, wale mnaandika, unapoongea juu ya the glory of God, you are talking of equality level with God.
Yes. Yes.
Utukufu, tunaposema utukufu wa Mungu ni kutoshana na Mungu. Ndio unaonaga tunasema utukufu wako nakupa na kurudishia.
Amen.
Inamaanisha heshima.
Amen.
Level yako, sitaki Mungu niwe level yako.
Jesus name.
Shetani anajua kile Mungu anachukia na kilifanya apigwe ni kutaka kutoshana na Mungu. Akamwambia ukila mti huo mtatoshana na Mungu na utakuwa na hekima na macho yatafunguliwa. Oh, alipoona hayo, Biblia inasema na akaona ni mzuri wa kupendeza kwa macho na kuleta hekima, akanyosha mkono akalitoa lile tunda akalila, macho yake akafunguliwa.
Mm-hmm.
Hey, kaanza kujua mambo mema na mabaya. Mume wake akafika papo hapo akamwambia, hani, nimejua siri leo. Siri gani mama?
Mm-hmm.
Hapa kuna siri. Si mimi sio yule Hawa ulikuwa unajua. Na kweli hakuwa yule Hawa alikuwa anajua. Akamwambia, nimekula huu mtunda, ni mtamu, macho yangu yanaona tofauti.
Uh-huh.
Akampatia,
Uh-huh.
akakula, macho yakafunguka. Wakajiangalia, kwani tulikuwa tukiwa uchi?
Ah.
Wakakimbia wakaanza kujificha na miti ya bustani la Edeni. Ndivyo Biblia inasema. Read chapter 3 in your own time. Wakaanza kujificha kwa miti
Uh-huh.
ya shamba la bustani la Edeni. Wanaanza kujificha. Hawakuwa wanajificha mbeleni. Wanajificha nini sasa? Na ni wawili tu, hakuna mtu mwingine. Wanaogopa wanyama.
Mm-hmm.
Unajua dhambi ni mbaya inafanyaga mtu hata ogope wanyama. Na wanyama hawamuogopi.
Uh-huh. Uh-huh.
Ana wako wawili tu, hakuna mtu mwingine. Sasa wanaogopa nini? Wakaanza kujificha kwa miti ya mitunda ya bustani ya Edeni. Wakaona hiyo haitoshi, wakaenda kwa mtini. Mtini unakuanga na majani makubwa, big leaves. The original Israeli fig tree iko na majani makubwa. Wacha zile fig tree za kienyeji unaonanga huko. Wakaenda wakachuma, wakatengeneza mavazi. They became the first people to innovate the making of clothes.
Mm-hmm.
Wakatengeneza mavazi ya tini, wakaanza kuvaa.
Uh-huh.
Baada ya Mungu anakuja jioni kuwa fellowship na wao, maana walikuwa wameumbwa kwa mfano na sura ya Mungu.
Amen. Yes.
Mungu angeliweza kufellowship na wanyama.
Uh-huh.
Akakuja akaona pale walikuwa na meet. They had a particular meeting point ambayo Mungu ndio anajua peke yake. Na Adamu na Hawa ndio walikuwa wanajua. Akakuja akaona hawapo. Hawapo pale walikuwa wanakutana. Katika level ya presence ya Mungu na utukufu, hawapo. They are fallen short of the glory of God.
Yes.
They are no longer equals of God because death and disobedience has struck.
Mm.
Ile level ya makutano haiko. Mungu akaitana Adamu, Adamu uko wapi? Niko hapa. Uko wapi? Sikuoni. Kwani umejificha? Je, nani amekwambia? Kwani umekula ule mti nilikwambia usikule wala usiuguse? Maana Mungu alijua level sasa hakuna ya makutano. They are not in the same place to meet, to be able to meet, because you cannot meet God when you are not lifted in His presence to His level. Ndio maana unaonaga tukikuja kanisani tunakuambia abudu sana, omba sana. Maana unapoomba sana na kuabudu sana na kusifu sana, ndipo level yako inainuka na unaanza kukutana na Mungu katika ibada. Na watu wengi hawaelewi kwa nini tunawaambia be serious, pray serious, lift up your hands seriously. Pray new tongues, cry before God, worship, lift up your hands. Tunakuleta, tunakusongeza katika level ya Mungu ndio uweze kumuona katika siku hiyo.
Yes. Mm. Mm.
Maana level imekwisha kuondolewa kupitia dhambi.
Yes.
Ndio maana lazima tung'ang'ane, tulie, tupige magoti, tulale kifudifudi, tuinue mikono juu, tutubu. Excuse me. Ndio tuweze kufikia level ya Mungu.
Lepo hiyo.
Adamu uko wapi?
Mm.
Na hata leo Mungu huja kanisani anauliza ako wapi huyu? Asikia wanaabudu lakini ako wapi? Wapi Francis Nguku? Wapi Nadia simuoni?
Anasema yupo lakini simuoni bado, sijakutana na yeye. Wapi Edith? Niko katika hii service nilisikia Edith ni wa Jesus Ambassadors. Wapi Emmanuel? Simuoni, nasikia kuna mnyalo huko. Baba sio hapa anacheza keyboard. Hatumuoni, simuoni mimi. Maana bado hajafikia ile level.
Amen.
Uko wapi? Maana watu hawajui hata wale wa Mungu anakuja anatembelea sisi katika ibada, lakini hatuoni. Anauliza, where are they? Apostle, you told me of some beautiful youths who know how to worship. Where are they? I don't see them. Father, they are here lifting hands with me. I don't see them. Tell them to go high in the Holy Ghost, to lift their hands in my presence.
Amen.
I don't see them to lift their voices, because me, God, I'm singing in louder voice.
Yes.
I'm not seeing them.
Yeah.
I'm not fellowshipping with them. Where are they? Adamu uko wapi?
Hey. Thank you, Jesus.
Mungu hawezi akapendezwa na mavazi ya mti wa mtini.
Yes.
Baada ya stori zote, Mungu akajua sasa nitafanya nini nimsongeze karibu na mimi. Hawa wanahitaji damu, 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 damu.
Amen.
Hawa wanahitaji damu, damu, damu. Sio ya mbuzi. Hawa wanahitaji damu, damu, damu. Sio ya samaki. Hawa wanahitaji damu, damu. Sio ya ng'ombe. Wanahitaji damu, damu. Sio ya simba. Simba wako hapa lakini la. Wanahitaji damu. Sio ya ndovu, la, la. Sio hata ya nyoka yule amewadanganya, la. Wanahitaji damu. Lakini damu hii lazima iwe ya kondoo. Maana lazima katika miaka mingi ijayo sasa vile kumeenda, lazima patokee mwanakondoo wa Mungu atakayeleta mapatanisho. Wanahitaji damu.
Amen.
Mungu akamchagua. Naamini alichagua kondoo aliyekuwa mzuri sana katika bustani hiyo. Hakuelezwa sana, alikuja kufichuliwa. Asili yake inafichuliwa katika Exodus chapter 12. Lakini pale haikufichuliwa, lakini kondoo wa kwanza alikuwa katika bustani la Edeni.
Amen. Mm.
Mungu akamkamata akamchinja.
Yes.
Vile alichinja, sijui malaika alifanya kazi mara moja papo akachinja. Ngozi ikiwa fresh, akakuja akafunika.
Amen.
Ndio sasa Mungu akaweza kusongelea na kuongea naye. Maana huwezi kuongea na Mungu bila damu baada ya dhambi.
Amen.
Sasa akaweza kukaribia Mungu. Huwezi kukaribia Mungu ukitenda dhambi bila damu. Ndio maana damu ya kondoo ni ya maana sana. Wamwendea Yesu kwa kusafishwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo, yafae mavazi
Shalata
yafuliwe kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ya kondoo ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
kuoshwa kwa damu
Ndiposa siku ya leo munaona kuna meza mbele yetu,
Amen.
na hii meza inaitwa kwa lugha inayoeleweka meza ya Bwana, kwa sababu kuna damu
Kuna mwili.
ya mwanakondoo na kuna mwili wake.
Amen.
Ndiyo damu tu ya pekee humfanya mwanadamu aweze kumsogelea Mungu. Damu ile ilimwagwa katika bustani la Edeni, ilikuwa ni baadaye awe mwana wa Mungu Yesu Kristo, mwanakondoo wa Mungu. Pasipo kumwagika kwa damu hakuna mwanadamu anaweza kumsogelea Mungu. Pasipo damu ya Yesu Kristo hakuna ondoleo la dhambi. Ndiposa ilisemekana katika Exodus baadaye, Mungu akaambiwa na Musa, akaambia Musa, waambie wana wa Israeli katika vizazi vyao vyote wawe wanakula sikukuu ya Pasaka, wawe wanamwaga damu ya mwanakondoo. Wafanye hivi katika vizazi vyao vyote kama kumbukumbu ya kwamba bila damu hakuna wokovu, bila kondoo hakuna wokovu. Mwana kondoo wa Mungu ndiye Yesu, mkamilifu wa milele, mkamilifu wa milele ni Yesu, mwana kondoo wa Mungu. Mwana kondoo wa Mungu ni Bwana Yesu, mkamilifu kuliko wote. Hawezi akafanana na yule wa bustani la Edeni. Hawezi akafanana na yule wa Exodus Misri. Yeye ni mkamilifu zaidi. Mungu akaweza kushirikiana na yeye Adamu na Hawa, lakini wakaondolewa sehemu yao, wakatolewa katika bustani la Edeni. Na Mungu akaweka malaika upande wa mashariki, malaika mwenye nguvu, kerubi, echerubu, akiwa upanga tayari umetolewa kwa pondo, with the sword already drawn out from the sheath. Akaambiwa, linda shamba hili vizuri sana. Unaona, amekula mtunda wa katikati. Sasa anajua mabaya na mema, amefanana na Mungu na nimemlani kwa kifo. Sasa muondoe, chunga ule mti asije akala kaishi kama sisi milele. Lakini Yesu ni mwema, alikuja akarudisha uzima kupitia msalaba, akawa mwanakondoo wa Mungu aliyechinjwa wa milele, mpatanishi, kuhani mkuu, kwa mfano wake Melkizedeki, Mungu mfalme wa Yerusalemu asiyekuwa na mwanzo wala mwisho, mfalme wa amani. Ndiposa imeandikwa katika Ufunuo wa Yohana ninapomaliza, Revelation chapter 5. Revelation chapter 5 verses 6 and 7. And I looked and behold, in the midst of the throne and of the four living creatures, and in the midst of the elders stood a lamb, as though it had been slain, having seven horns and seven eyes, which are the seven spirits of God sent out into all the earth. Na nikatazama, nami nikainua macho yangu juu, natazama katikati ya kile kiti, samahani, katikati ya kile kiti cha enzi na cha wale viumbe wane wenye uhai, na katikati ya wale viumbe, samahani, wane wenye uhai, na katikati ya wale wazee 24, pakasimama mwana-kondoo aliyefanana na yule aliyechinjwa, aliyekuwa na pembe saba na macho saba, ambayo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
Yes.
Verse 7. Then he came and took the scroll out of the right hand of him who sat on the throne.
Mm-hmm.
Na akaja akakitwaa kile kitabu kutoka mkononi mwake yule aliyekaa juu ya kile kiti cha enzi. 8.
Now when he had taken the scroll, the four living creatures and the 24 elders fell down before him, and each having a harp and golden bowls full of incense, which are the prayers of the saints.
Prayers of the saints.
Naye alipoenda na kukitwaa kile kitabu, wale viumbe wanne wenye uhai, wale wazee 24 wakaanguka mbele zake yule mwana-kondoo, yule kondoo wa Mungu, kila mmoja akiwa na kinubi na chetezo na bakuli za dhahabu zilizojaa uvumba ama manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu.
Yawa. Amen. Yes.
I'll put you in front of my destiny. You are all that matters. You are all that matters. I'll put rooms for two. You and I, Jesus. You are all that matters. You are all that matters. Oh, well, oh, well. You are all that matters. Oh, well, oh, well. You are all that matters. Oh, well, oh, well, oh, well, oh, well. You are all that matters. Oh, well, oh, well. You are all that matters. Yule kondoo wa Mungu alipochukua kile kitabu, tazama, malaika wote na viumbe wanne wenye uhai waliojaa macho kila mahali, na wale wazee 24 wakaanguka mbele za Bwana Mungu. Akasema, wakaimba wimbo wakiwa na baragumu ama parapanda.
Amen.
Maana walimwona kondoo wa Mungu Yesu Kristo aliyejaa ukamilifu wa matisho ya mafunuo. Ana macho saba, amewakilisha roho saba za kanisa. Anakaa kama kondoo aliyechinjwa. Wakaanguka mbele zake, maana ametoka kwa kile kiti cha Mungu Baba na anatembea majestically kwa damu yake. Akashinda, akachukua kitabu, akavunja mihuri saba iliyokuwa ndani yake. Maana hatima ya mwanadamu katika bustani la Edeni ilikuwa limekwisha. Hukumu ikawekwa, akaondolewa umilele, na malaika akachunga mti wa uzima. Bali kupitia Yesu Kristo kwa damu yake, wale ambao wameokoka na kuandikwa majina yao katika kitabu cha uzima. Ndio maana kinaitwa kitabu cha uzima, maana kinaregesha uzima, eternal life.
Amen. Amen.
Wa sasa tumepata haki kupitia Yesu Kristo. Biblia inasema tutakapoingia hiyo Yerusalemu mpya, Sayuni ya Mungu, tutayala matunda ya uzima.
Amen. Glory to God.
Twendeni tukayale matunda ya uzima. Na rafiki yangu tulikuwa naye Nairobi Chapel, Nairobi Calvary Temple. Namsahau. Alitoa wimbo unaimba twende tukayale matunda ya uzima. Bwana Yesu ndiye mfalme wa wafalme. Bwana Yesu ndiye Bwana wa mabwana. Bwana Malaika, makerubi na maserafi, wazee wa baraza la Mungu la mbinguni. Hao wazee, unapoona wazee 24 usifikirie ni wanadamu. They are the super of the super angels.
Amen.
Usicheze na watu wanakaa katika baraza la Mungu Baba, sio wanadamu.
Amen. Yes.
Lakini walianguka chini walipomwona Yesu, wakamwabudu.
Amen.
Huyu Yesu unaonanga tukiwaambia inua mikono unakosa kuinua. Huyu Yesu unaonanga tukiwaambia shangilia yeye unakataa kumshangilia. Huyu Yesu unaonanga tunakwambia msifu yeye, cheza mbele zake, unakataa kwa sababu huna ufahamu. Yesu ni nani?
Yes.
Anawafanya malaika wazee 24 viumbe wanne wenye uhai kuanguka mbele zake.
Amen. Zake. Na kuabudu.
There is none like you. No one else can touch my life like you do. I could search for all eternity long and found there is none like you. Nakwambia watu wangelijua Yesu ni nani. Kile nimegundua watu hawajui, hawajawahi kumfahamu, wanasema wameokoka lakini hawajui ni nani. Ukijua Yesu ni nani, huwezi hata ukathubutu kumsifu namna hii. Huwezi ukathubutu kukaa mbele zako watu wanaabudu na wewe umeweka mikono. Huwezi ukathubutu kujishika. Huwezi ukathubutu kukaa tama, watu wanamwabudu na kumsifu ukimjua Yesu ni nani.
Yes.
Lion of Judah, my trust is in you. Ancient of days, my trust is in you.
Oh.
Ancient of days, my trust is in you. King of glory, my trust is in you. I put them on you. My trust is in you. Watu wangejua ni nani, akufunulie vile alinifunulia kwa neema miaka michache iliyopita. Hata walikuwa wanasema ni wazimu. Ukijua vile mbingu inamheshimu Mungu Mwana, He is a God, God the Son. Even God the Father, the Holy Spirit, when it comes to his position, they know him as one worthy to be worshipped. That's why in heaven they say, what is the Lamb that was slain, but now liveth forever. By him he has been able to purchase people, a special people, unto our God, unto him in the beginning, now and at the end, be all the glory, honor, power, and praise forevermore.
Amen. Yes. Oh.
Tena wamebeba chetezo za mbinguni. Tena wamebeba bakuli zimejaa manukato mazuri ambayo ni maombi ya watakatifu. Maana kuna maombi ya watakatifu wa zamani kama Yeremia, kama Musa, kama Yoshua, kama Danieli, wamekaa miaka mingi wakiuombea uokovu wa wateule wa siku za mwisho ambao ni sisi. You are Alpha and Omega. I worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega.
The lily of the valley. We bless your name, my Savior. You are worthy to be praised. And you're the Lion of tribe of Judah. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you glory. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. Naye Bwana Yesu kwa kusherehekea kama rabi na mwalimu mmojawapo ya wakuu wa Israeli waliozifuata amri zake Mwenyezi Mungu na sheria za Musa kama zilivyopeanwa kwa Israeli, kuihusu hiyo Pasaka walioambiwa wana wa Israeli waisherehekee siku zote za maisha yao kama mtiifu wa sheria za Mungu. Siku moja wakawa wamekusanyika na wanafunzi wake jioni, wanasherehekea Pasaka, sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu na kumbukumbu ya ile damu iliyowaweka huru wana wa Israeli kutoka Misri walikoteseka miaka 430. Akawa wameketi na wanafunzi wake wanakula mkate, mwili wake ambao unawakilisha mwili wake na damu iliyomwagika. Akachukua mojawapo ya mkate katika kile chakula akainua juu, kulingana na Mathayo 26 atangia fungu la 26. Akainua juu mwana wa Mungu akaubariki mkate, akawaambia, huu ni mwili wangu utakao teseka kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa kula kila wakati, kwa sababu mnapofanya haya mnakumbuka kifo changu mpaka nitakaporudi. Na leo nitaongeza, maana Yesu hakuwa amefufuka wakati ule, niseme mtakumbuka kifo changu na kufufuka kwangu mpaka nitakaporudi. Because the power of the church is in resurrection.
Amen. Yes.
Tusimame wote. Kwa jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, ninabariki mkate huu. Haijalishi ni kifaa kipi, chakula kipi, naweza kuwa biscuit, crisps, bread, but chochote ambacho tumetakasa kwa neno lako na kwa maombi kulingana na andiko takatifu katika waraka wa kwanza kwa Timotheo mlango wa 4 tangia fungu la kwanza kuteremka hapo chini, huwa kimetakasika kwa neno lako na maombi na chafaa kwa miili yetu. Sasa kwa mamlaka ulionipatia kama mtumishi wako na wito ulionipa Baba yangu, naamurisha mwili huu ama biscuits hizi ambazo nimeshika leo kuwa mwili wa Yesu Kristo katika ulimwengu wa rohoni. Maana yote yanawezekana kwa imani. Tumeitwa tuyafanye matendo makuu ya imani. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, naomba sasa mwili huu faida zake zote zipate kuonekana na kufanya kazi katika maisha yetu kikamilifu. Maana huu ni mwili wake ulioteswa kwa ajili yetu. Tule sote kwa furaha, maana nguvu yetu kanisa na ushindi wapatikana katika mambo haya. Na iwe hivyo katika jina la Yesu Nazareti. Amen. Pastor, tupatie mkate kila mtu naongojee.
Unaweza Bwana, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo, mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Damu ya Bwana Yesu, damu ya Kalvari yaweza kusafisha, kutulinda maishani. Mambo makubwa zaidi ya niombavyo, mambo makubwa, mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Uchi wetu utafichwa, mabaya yote taondolewa kwa damu ya mwana-kondoo msalabani Kalvari. Mambo makubwa, mambo makubwa zaidi ya niombavyo, zaidi ya niombavyo, zaidi ya niombavyo. Unaweza Yesu, unaweza Bwana, mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Na baada ya chakula, Biblia inasema akakitwaa vile vile na kikombe cha mti wa mzabibu, akakiinua mbele zao, akakibariki, akasema, nimetamani sana kuila Pasaka hii na kukinywea kikombe hiki cha mti huu wa mzabibu kabla ya kuondolewa kwangu, maana sitawahi kuila Pasaka hii na kikombe hiki mpaka mambo yote yatakapotimia katika ufalme. Hata hivyo akasema Yesu, twaeni kikombe hiki mkanywe ninyi nyote, kwa sababu hii ni damu yangu ya agano jipya itakayomwagwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi zenu. Father, in the name of Jesus, we sanctify and purify the cup. And we pray, Abba Father, that you would come and fulfill your word. Because you look at the scripture to fulfill your word. You look at your word to fulfill it. You have said this is your blood and already has been shed on the cross. We celebrate that which already has taken place. And it's more of a reality now than it was then when you took it with your disciples. And therefore, Abba Father, we sanctify and purify this cup by your word and prayer, that it would exactly become the beneficial blood of our Lord. May it heal, deliver, protect, sanctify, and circulate through every part of our bodies, making us whole to the honor and glory of your name. In Jesus' glorious name we pray. Amen. Kikombe tuchukue na mkate usikule, usijaribu kufanya chochote, maana lazima nikuandae Uqualify. Huenda ikawa kuna mmoja haja qualify, na nimesema kila mtu apewe. Nitakuonyesha how you qualify next. Maana aliwaambia wakule wote na wakunywe wote. Damu ya Yesu ya agano jipya, damu ya Yesu ya tosha, damu ya Yesu ya Kalvari, damu ya Yesu ya tosha, damu ya Yesu ya Kalvari, damu ya Yesu ya tosha. Damu yenye nguvu na agano, damu ya Yesu ya tosha, ya Kalvari, damu ya Yesu ya Kalvari, damu ya Yesu ya tosha. Ya gharama na nguvu na mamlaka yote, damu ya Yesu ya tosha, damu ya Yesu, damu ya Yesu ya Kalvari, damu ya Yesu ya tosha. Yavunja laana na magonjwa yote, damu ya Yesu ya tosha, damu ya Yesu, damu ya Yesu ya Kalvari, damu ya Yesu ya tosha. Sasa sikiza, katika Egypt, katika bustani la Edeni, wote walifunikwa kwa damu ya Yesu mwana kondoo. Adamu na Hawa wote, hakuna aliyeachwa nje, alifunikwa kwa damu. Katika Misri during Exodus, Waisraeli wote wote kabisa waliambiwa wachukue damu, kila mmoja katika jamii zao, familia zao, nyumba zao, mbari zao, wakitumia mti wa hisopo ambao ni aina ya kifagio, waweze kupaka visingiti vyote vya nyumba zao na miimo ya nyumba zao, on their door lintels, doorposts and their door lintels, na wote wakapaka. Equally so in the body of Christ, ni mapenzi ya Mungu kila kanisa tunapokuja namna hii, kila mtu ashiriki katika damu hiyo, but there is a qualification. Waliambiwa na Moses, Waisraeli wote wamle yule mwanakondoo pamoja na wale wote watumishi wao ambao wamenunuliwa kwa fedha. So tuna qualify kwa sababu tumenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Nataka tuchukue dakika moja hii nikusaidie. Kama hujawahi kuokoka usiogope. Okoka saa hii. Huwezi kukunywa damu ya Yesu kama hujaokoka, ni laana. Funga macho yako kila mtu. Kama hujaokoka, wewe unajijua kimoyomoyo wewe mwenyewe, sitakwambia inua mkono. Kama hujaokoka sema nyuma yangu, na sote wale ambao pia tumeokoka tunaweza kuwasaidia. Kila mtu aseme Bwana Yesu, siku ya leo nakuja kwako, natubu dhambi zangu, maovu yangu yote, makosa yangu yote, na kukubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu, siku ya leo nakuja kwako, natubu dhambi zangu, maovu yangu yote, makosa yangu yote, na kukubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Umeniosha kwa damu yako, Nioshe kwa damu yako.
Umeniosha kwa Nioshe kwa damu yako.
Andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Niwe huru, huru kweli kweli.
Niwe huru, huru kweli kweli.
Damu ya agano ifanyike kuwa sehemu yangu.
Damu ya agano ifanyike kuwa samehe dhambi, maovu na makosa, nistahili mbele ya kitendo hiki kitakatifu, ushirika wako katika damu yako na mwili wako.
Nisamehe dhambi, maovu na makosa, nistahili mbele ya kitendo hiki kitakatifu sana. Ushirika wako katika damu yako na mwili wako. Kwa jina la Yesu aliye hai, nimetubu, nimeokoka na nimeamini.
Jina la Yesu nimetubu, nimeokoka na nimeamini.
Amen. Sote tukule mkate kwa jina la Yesu. Tunywe damu ya Yesu. Napenda damu ya Yesu. Wengine wanashangaa mkunywa moja. Mimi kwani umekuchukua moja tu? Damu ya Yesu iko tamu. Basi kunywa damu ya Yesu kama nikumalizie. Wewe unahitaji damu nyingi. Upone kabisa, chukua ingine. Hallelujah. Huwa ibaki hata moja. Nilikuwa nimebakisha mwili wa Bwana wangu hapa. Pole. Damu ya tiririka, damu ya tiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Sema na damu ya tiririka, damu ya tiririka yake Yesu, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Damu ya tiririka, damu ya tiririka yake Yesu, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Hiyo damu, damu ya tiririka, damu ya tiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Inua mkono yako mbili, sema: Baba mwema, katika jina la Yesu Nazareti,
Baba mwema, katika jina la Yesu Nazareti,
nasongea mbele zako
nasongea mbele zako
kwa madhabahu ya Kalvari
kwa madhabahu ya Kalvari
ambapo nimewekwa huru.
ambapo nimewekwa
Bwana Yesu, ni mapatano pamoja nawe.
Bwana Yesu, ni mapatano pamoja nawe.
Osha maisha yangu, pokea maisha yangu, bariki maisha yangu, weka kumbukumbu la maagano pamoja nawe.
Osha maisha yangu, pokea maisha yangu, bariki maisha yangu, weka kumbukumbu la maagano pamoja nawe.
Kuanzia leo niinue, kuanzia leo nibariki, kuanzia leo niponye, kuanzia leo ujitukuze ndani yangu.
Kuanzia leo ni kuanzia leo ni bariki, kuanzia leo ni ponye, kuanzia leo ujitukuze ndani yangu.
Bwana, niweke katika upeo mwingine wa juu, nione baraka zako, ushindi mkubwa, neema, rehema na kibali.
Bwana, niweke katika upeo mwingine nione baraka zako, ushindi mkubwa, neema, rehema na kibali.
Asante Bwana kwa sababu umeweza yote.
Asante Bwana, sababu umeweza.
Hakuna Mungu kama wewe, sasa na hata milele.
Hakuna Mungu kama wewe. Sasa na
Kwa jina la Yesu aliye hai,
jina la Yesu
niko mzima.
mzima,
Magonjwa yote kwa heri, laana zote kwa heri, uchawi wote kwa heri, umaskini wote kwa heri, kushindwa kwa heri, kuonewa kwa heri.
magonjwa yote kwa heri, laana zote kwa heri, uchawi wote kwa heri, umaskini wote kwa heri, kushindwa kwa heri, kuonewa kwa heri, katika jina la adui zangu chini ya nyayo, tazameni nikiandaliwa kuanzia
Katika jina la Yesu, adui zangu chini ya nyayo zangu, tazameni nikiandaliwa meza kuanzia sasa, katika jina la Yesu.
katika jina la Bwana na
Bwana nakutukuza na nakupenda. Kwa jina la Mungu Baba, kwa jina la Mungu Mwana, Na kwa jina la Mungu Roho Mtakatifu, nimepokea, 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 nimefanyika na nimekuwa kile Mungu amekusudia, kwa jina la Yesu aliye hai.
jina la Mungu, kwa
Amen. Tunaweza kukaa chini, tunaweza kukaa.